Asante sana balozi, karibu sana. Thank you very much for coming, Your Excellency. Ndugu zetu hao wa South Korea ni marafiki zetu. Kwa hiyo process ya kulijenga hili daraja la Selander zinaendelea vizuri, kwa sababu sasa hivi kampuni ya Kikorea ambayo inafanya design iko kwenye hatua za mwisho na tenda zinategemewa kutangazwa kwenye mwezi wa 3 mwaka kesho, na tenda zile zitaenda haraka. Kwa hiyo mambo yakienda vizuri, ujenzi unaweza ukaanza kati ya mwezi wa 6 mwaka kesho, ujenzi wa daraja lile linalopita baharini ambalo tulikwisha eleza kwamba litakuwa na urefu wa kilomita 7, lakini kilomita 1.4 zitakuwa ndani ya bahari ya Hindi, na hili pia itasaidia namna ya kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Bahati nzuri fedha zote zipo, zimeshatolewa na benki ya Exim ya South Korea. Mambo yote tuko kwenye hatua za mwisho kama mlivyomsikia mwenyewe balozi. Lakini tumezungumza pia katika ujenzi wa meli mpya kule Ziwa Victoria. Katika dunia hii wajenzi wazuri wa meli ni South Korea. Kwa hiyo watatuma wataalamu wao, watakuja Tanzania, watakutana wataalamu wa Tanzania, wataenda mpaka Mwanza, wataenda kukagua maeneo ya kutoka Bukoba kuja Mwanza na kutoka Mwanza kwenda Musoma, ili wafanye design ya meli ya kisasa zaidi kwa ajili ya kuanza kujenga pale. Na fedha zile zipo kwenye bajeti ya serikali yetu ili kusudi tuondoe tena kero ya usafiri katika Ziwa Victoria, ambapo wananchi wa Bukoba, Mwanza na mpaka Musoma wamekuwa wakipata shida. Lakini pia na mimi nimemwahidi tunafanya mpango wa kuteua balozi wetu atakayekuwa anawakilisha nchi yetu kwenda South Korea, kwa sababu hawa ni marafiki zetu, ni lazima twende nao pamoja. Na nampongeza sana Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu wa South Korea, lakini napongeza sana wananchi wa Korea kwa juhudi nzuri wanazofanya na hasa katika kujenga urafiki mzuri na nchi yetu ya Tanzania. Na ndio maana mnamuona ameshaanza kuzungumza na Kiswahili mpaka nimemshangaa, nasema mpaka hapa hapa kazi tu. Kwa hiyo katika spirit hiyo hiyo ya hapa kazi, lazima daraja litengenezwe haraka, lazima meli ya Bukoba imalizike haraka na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Thank you very much, Your Excellency. Thank you for
Hapa hapa kazi tu.
Hapa kazi tu.